Hey, mambo vipi ndugu zangu wa Tanzania, it's your boy Director D, D kama D. Oyo, kama nilivyowaambia bwana, siku ya leo tutamtembelea mwanetu NADAL ABOUBAKARI. Bwana, huyu ndugu yetu alipatwa na matatizo mwaka jana, hatembei huu mwaka sasa. Tumekuja kumtembelea kwa sababu kuna skendo au kuna mambo ambayo yanaendelea kwa mitandaoni Instagram kwamba mchizi haumwi au mchizi anatapeli watu. Basi leo tutakuja kumsikiza NADAL ABOUBAKARI, yeye mwenyewe ndo atatuelezea kwamba hizi issues zinazoongelewa huko Instagram ni za kweli au watu wanaomtangaza hizo habari amewakosea nini mpaka wanaamua kumzushia habari kama hizo. It's your boy Director D, D D D D, nyuma kamera niko na mwanangu Panjo. Eyo, tunatuni kwa mwanangu NADAL ABOUBAKARI tukapiga naye story tujue kipi kinaendelea kati ya yeye na hao watu wanaomtangazia ubaya. Leo kama nilivyowaambia kwamba leo nitamtembelea ndugu yangu NADAL ABOUBAKARI. Bwana, huyu ndugu yetu kama nilivyowaambia kwamba alipata matatizo, sasa ni mwaka inaelekea na nusu. Niko naye hapa bwana NADAL ABOUBAKARI kwamba kuna mambo ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii kwamba kuna watu wanamzushia kwamba ndugu yetu haumwi, ndugu yetu anatapeli watu. Basi leo niko naye hapa, yeye mwenyewe atatuelezea kwamba hizi habari zinazoendelea huko mitandaoni ni kwa nini hawa watu wanamtangazia hizi habari, au kuna kitu kipi ambacho kimetokea, au hawa watu wamewakosea nini. Bwana, niko na NADAL ABOUBAKARI. NADAL, vipi ndugu yangu?
Inakuwaje ndugu yangu?
Kama kawaida eh.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Bwana, kwanza pole sana kwa matatizo yaliyokukuta.
Nashukuru sana, hii ni baraka kwangu, huwezi sema ni matatizo, na nina furaha Mungu kanichagua mimi kwa sababu ananipenda, ndo maana kanipa hii neema. Nikuulize swali moja, kwa nini hajakuchagua wewe?
Kwa nini?
Kwa sababu daraja langu mimi la ucha Mungu liko juu, nipo karibu sana na Mungu. Yeah.
Bwana, mashallah. Bwana NADAL, mimi nimekutembelea hapa ndugu yangu, kwanza pole sana kwa matatizo yaliyokukuta, na kweli Mwenyezi Mungu mpa mitihani yule anayemtazama zaidi. Bwana NADAL, kuna habari ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii hasa hasa Instagram.
Naam.
Bwana, hizi habari zinasema kwamba wewe hapo NADAL ABOUBAKARI ndugu yetu, tangia uanze kuumwa unaigiza, wengine wanasema kwamba unatapeli watu. Na hata juzi wakati naingia katika Instagram yangu nilikutana na video moja ambayo ina kukashifu kwamba unatapeli watu, unaigiza. Bwana, mimi nimekutembelea, nataka kujua kwamba hizi habari ni za kweli ama sio za kweli, kwa sababu nimeona watu mbalimbali walikuja kukufuata hapa kukuona, channel kubwa kubwa za YouTube zinakuja kukutembelea na kila mtu anafahamu historia yako kwa ufupi ama kwa urefu. Mimi nataka nijue hili swala ambalo linaendelea kwa sasa, je, ni jambo la kweli au hawa watu wewe umewakosea nini mpaka wanaamua kuongea maneno kama haya?
Wanasema Waswahili ya kutukanaye ya kuchagulii tusi. Mtu anaweza kuamua tu aseme chochote juu yangu mimi au wewe. Nadhani umeniona hali yangu, umekuja nyumbani, umeniona, mmenibeba. Wanasema mimi siumwi. Kingine wananizushia mimi ni mtu wa wanawake. Mimi sio mtu wa wanawake. Mimi nina mwanamke wangu mmoja tu ambaye ndio nitakayemuoa. Yes, kwa jina na muhifadhi, ushanielewa. Na kingine, wa juzi ndugu zangu, watu wangu wa karibu waliguswa sana na habari. Kuna peji moja ya dada mmoja, sijui kama naweza nikamtaja hapa.
Mtaje tu.
Jina lake nimelisahau, labda nichukue simu yangu niangalie. Huyu dada alipost, yani anaposti habari za uongo ili mradi kupata followers. Kwamba NADAL ni mtu wa wanawake, NADAL anaenda kuspend sijui na wanawake, ni habari za kipuuzi. Halafu naona umbea wao umeshindwa sasa. Unajua mimi nimepuuza hizo habari, wanaonijua nao wamepuuza. Yani wamekuwa tu wako wana support mimi. Unajua hii hate imekuwa ni kubwa kwa sababu jina langu linakuwa kubwa, kila mtu ananinyosha mimi kidole. Ndio hivyo wanajaribu tu ni, yani wanasubiri nifanye kosa, watumie hilo kosa kama fimbo ya kuniadhibu mimi, of which mimi ni very smart, mimi na akili sana bro. Alafu mimi najua kuishi na hii mitandao ya kijamii. Mama yangu ni mtu mmoja ambaye hapendi kabisa mimi anione kwenye mitandao ya kijamii. Na nahisi pia na kaka yangu Hamisi Jumanne Maulid engineer hapendi kabisa kuniona kwenye mambo ya mitandao ya kijamii. Hata hizi interview huwa ni kosa sana kwao, kwa sababu kaka yangu huyo namchukulia kama baba yangu, mama yangu naye ndo mama yangu, mama ni mama bwana. Kwa hiyo wanaongea wanachokiongea, lakini real recognize real.
Nadhani mimi tangu utoto wangu I was born real. Wanaonijua mimi wananijua Nadal Abubakar ni nani. I'm always straight. Na ndio maana narudia mwanzo nilisema kutoka naye hakuchagulii tusi. So let them talk. Mwishoni hawanipi kula. Mi napendwa na watu bro. People love me bro. Yaani nakwambia, yani watu wananipenda. Mi ni tajiri wa roho. Unaona eh? Kwa sababu mi mwenyewe ni mtu wa love muda wote. Sasa kama ningekuwa na hizo tabia, hao watu siongeshani kacha. Lakini kila siku napokea wageni nyumbani. Wanakuja kuniona, wanajulia hali, wanaleta pesa. Na kuhusu pesa, mama yangu mzazi ndio anazozikabidhi, anazopokea. Sasa ina maana mimi nachukua kwa mama mzazi. Mama mzazi ana kadi yangu ya benki kaizuia yeye. Na mimi hapa nina pesa zangu mwenyewe, mimi nafanya biashara zangu nikiwa niko kitandani. Kwa wasinichukulie mimi kawaida. Unaona? Wasinichukulie kawaida kabisa yani, I'm telling you.
Sasa Nadal, je, hili swala sijui kwa familia yako wamelichukulia vipi, au baada ya kuona hizo video zinazosambaa mitandaoni kwamba wewe unasambaziwa kitu kama hicho, je, kuna hatua yoyote ambayo unataka kuichukua au wewe unamwachia tu Mwenyezi Mungu yeye ndio atakaye hukumu?
Mimi namwachia Allah ndo hakimu wangu. Anayekufanyia ubaya, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema usimlipe ubaya, mlipe kwa wema. Hakimu ni Mwenyezi Mungu. Kama mimi ni mbaya, basi Mwenyezi Mungu atanihukumu mimi. Kama wao ni wabaya, basi Mwenyezi Mungu atawaadhibu wao.
Okay, mashallah, mashallah. Na vipi kwa watu ambao wanaokupa support kwa sasa hivi, je, wameongezeka kukupa support au kuna baadhi ya watu ambao baada ya kuona hizo kashfa zinazoendelea mitandaoni nao wamekata tamaa kuja kukupa support?
Unajua siku zote ndugu, unayenioji mwandishi, tuseme story, sikiliza side mbili, upande mbili. Sikiliza wanayekupa hizo habari, msikilize na muhusika, mfate muhusika, muulize hizi habari ni za kweli. Mimi I'm always honest. Wanaonijua wanajua kama mimi I don't fake shit. Mimi si fake maisha, si fake chochote. Naishi mimi kama mimi, nakuwa mimi kama mimi. You understand? Yeah.
Okay. Bwana, nadhani tumemsikiza Bwana Nadal Abubakar. Bwana Nadal bado anahitaji sana msaada wako ili aweze kwenda kufanyia matibabu, na hisi mwenyewe ataongea na atatuambia sisi watazamaji wake kwamba kwa sasa hivi amefikia wapi tangu aanze kupata matatizo haya, na sisi pia tunamwombea dua kwa Mwenyezi Mungu na bado tuko naye pamoja siku zote, Nadal Abubakar. Bwana Nadal, bwana, ningependa kujua kitu cha mwisho kwamba unatuambia nini sisi wa Tanzania tunao kufuatilia katika mitandao yako ya kijamii.
Niombe dua. Niombe sana dua, na kwa atakayeguswa, unajua wanasema Waswahili kutoa ni moyo. Wanaonijua mimi bwana, mimi ni mtu mmoja mtoaji sana. Sio kwamba najisifia, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe Allah Tabaraka wa Taala anajua nafsi yangu jinsi ninavyopenda kusaidia watu.
Bwana Nadal anasema kwamba wale ambao mnaomrushia video au mnaomsambazia kwamba yeye haumwi, basi ni vyema kwanza ukaanza kumfuata yeye DM, au ni vyema ukampigia simu, au ni vyema ukamuuliza mtu ambaye anamfahamu ndo atakuelezea historia nzima ya Nadal Abubakar. Unaweza kumfollow katika akaunti yake ya Instagram Nadal Abubakar, ya Nadal Abubakar. Pia unaweza kwenda kumDM na kumuuliza kwamba hizi clip ambazo zinazoendelea je, ni za kweli au sio za kweli? Bwana Nadal, na kuhusu la michango inakuwaje hapo?
Michango ni anapokea mama yangu mzazi katika namba yake ya Tigo 0655 33 60 98, 0655 33 60 98. Pia kuna account namba ya benki ambayo ni 01 52 59 73 25 00, 01 52 59 73 52 5 00. Ningependa nirudie 01 52 59 73 52 50 0. Jina litatokea Sabah El Habshi. Hata kwenye hiyo namba ya Tigo ya kutuma michango litatokea jina Sabah El Habshi.
Nashukuru sana kwa tunashukuru Asante sana.
Asante sana, asante sana, karibuni sana hapa nyumbani kwenu, mje mle ubwabwa kwa mama Nadal bwana.
Mashallah, mashallah. Bwana, nilikuwa niko na NADAL ABOUBAKARI bwana. Tunashukuru sana kwa kutusikiliza NADAL ABOUBAKARI, tunakuombea dua. Pia usiache kusubscribe channel yetu ya Director D. Leo nilikuwa niko na NADAL ABOUBAKARI. Tumemsikiza NADAL kwa makini sana. NADAL analalamika kwamba kuna watu wanamzushia habari mbaya huko mitandaoni, kuna watu wanasema kwamba NADAL anaigiza kwamba haumwi, ila mimi nimekuja hapa asubuhi, nimemuogesha, nimemvalisha, nimembeba. Bwana NADAL kweli anaumwa na bado anahitaji sana msaada wako. Wewe kama shabiki wa Director D, kama wewe shabiki wa channel yangu ya Director D, basi NADAL bado anahitaji mchango wako. Nadhani ameshataja namba za simu, ashataja akaunti yake ya benki, kashataja kila kitu. Basi fuatilia interview yetu kwa makini. Kama haujasikia vizuri, basi pale kuna namba ambayo NADAL pale ametaja, na tunashukuru sana kwa kutusikiliza. Nyuma ya kamera niko na mwanangu Pancho Latino, Panjo 97. Bwana huyu jamaa anapatikana Instagram kwa Panjo 97. Hiyo ni Kiingereza, kwa Kiswahili ni Panjo 97. Panjo 97. Unampata Instagram, unaweza kumfollow na pia unaweza kuingia masuala ya biashara na akakufanyia kazi yako bila wasiwasi wowote. I say you boy Director D, ni channel ya mtu binafsi. Usiogope kuja na kazi yako bwana, njoo na kazi yako, sisi tutaifanya. Na kwa sasa hivi bila gharama yoyote, sisi tutakuja kwa nauli yetu na bila shida yoyote, sisi tutafika katika eneo lako na tutatatua tatizo lako na watu watalifuatilia na watapata msaada pia. Show your boy Director D, asante kwa kutusikiliza.